Tunakaa Soweto na hatuna walinzi, na mbunge ako na walinzi, na pale wanatuambia ati wanachunguza na kuna ma CCTV. Mr. Speaker, tuko na huzuni kwa sababu mimi kama Nuru Okanga, mandugu zetu wa Nyanza wamepoteza viongozi wakubwa wakubwa. Hata mwaka ijaisha kama tumezika Ogolla. Mwaka ijaisha kama Ogolla ameenda. Wakatuambia wanafanya uchunguzi. Mpaka leo hii tulichunguzwa kifo ya Saitoti, hakuna evidence mpaka leo hii. Kifo ya Royal Jode hakuna evidence. Ya Kaiseri hakuna evidence. Ya huyu Msando hakuna evidence. Jacob Juma hakuna evidence. Jemu Kariuki, Chebukati achana hiyo takataka. Mr. Speaker, tuko na huzuni tunapoongea kwa sababu kama kuna watu wamelost viongozi kupitia njia mbaya mbaya ni Nyanza.
Nuru Okanga pia ameteswa.
Na hii lazima Baby Pendo, mtoto mdogo, mpaka leo hii hatujaipata ni nani alipiga Baby Pendo.
Rex Masai.
Rex Masai, tunaomba wale watu ambao wanatetea haki za wanadamu, tunahofia. Na Mr. Speaker, nikimalizia, tumeshajua mbunge ukiona anasema maisha yake iko hatarini ni ukweli. ONG'ONDO Were 2 months ago alikuwa amesema anatafutwa na serikali inachukulia hii kitu rahisi.
Na akataja watu.
Mr. Speaker, ni very painful. Painful, Mr. Speaker. Very painful, Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga nikiona watu wanaangushwa kama wanyama, yani maaskari wetu wa Kenya wamechukua mtu kama kuku, wanapiga hata kuku, utahurumia kuku, wanakuchapa tu. And Mr. Speaker, sisi kama Wakenya lazima tuongee hii maneno, kwa sababu hata pia mimi ninakaa nikijua kuna watu wananitishatisha. Nyinyi kujeni tu mfanye venye mlifanya ONG'ONDO Were. I don't care. I'm here with Kayole. Come and beat me. Mr. Speaker, I'm not good in English, but I'm trying to speak English. I'm not good in English, but I'm trying. I'm not learned very well. I'm not learned person. So nikimalizia, Mr. Speaker,
Hata Kiluhya weka ndani.
watu wetu wa Kenya, Kenya ya saa hii ni wewe mwenyewe kujichunga, kwa sababu serikali yetu ya Kenya haina ruhusa ya kuchunga Mkenya. Mliona watu wamepigwa marisasi kule, rais hajaitoa kondomu. Condolence. Rais hajaitoa condolence kwa wale watu wake. Mr. Speaker, rais hajaitoa condolence kwa wale watu sita walipigwa marisasi kule. Tunaomba Bwana Rais William Samoei Ruto, tunakuomba kama wewe president wa Kenya na uko na sword na tunakubali, chunguza ni wakina nani walihusika kuua wale watu ambao mtu ameenda amenunua pale shamba yake na ametumia pesa mingi. Na unaona wazee wa huko wanasema title deed ni mbili. Wewe kama Ruto, naomba Ruto na timu yako ingia kule uchunguze kama kuna wadozi wako karibu na wewe Hao wadozi wafute kazi. Mr. Speaker, I rest my case. Thank you very much.
Order, order, order. Na order, order. Na kuna kitu Sama ameongelea hapa. Kama huyo ndugu yangu mwenye aliongea kwa floor.
Na kwani siku hizi usiku wa manane akitaka kuongea mbona ni oda oda?
I think watu wa media mkuweka hiyo kitu. Ya jana. Order, tulia wewe. Si wewe unaongea hapa kila siku. Wewe si kuna siku ushaikosa kuongea hapa?
Hapana, si hapa.
Wewe unaongea hapa kila siku.
Kwa ground huku nauliza swali mingi, nataka kujibu hapa.
Wewe engineer ongea, tulia, tulia.
Watie mic ongea toke.
Haya, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Leo tumepoteza kiongozi wetu Kenya hii jana usiku saa 1
Gundua hii kitu. Walisema wamenyimwa kipindi yao ya miezi 3. Walikuwa wanataka waende wakuwe compensated, Mheshimiwa Spika. Walipoenda kotini, koti iliwaambia ni wanakubaliana na hiyo maneno, lakini kitu yenye wanafaa wafanye ni warudi kwa uchaguzi, waende kama wengine waende kwa general election. Hapo ndio tofauti ilikujia. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi ombi yangu yenye mimi naomba, kwa sababu hii ni mambo yenye wakili,
Order, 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 order. Bwana Oka, order, order.
hatuwezi ongea wengine wakiongea hapa, sijazoea hivyo.
Kim ongea. Bwana hawezi ongea kama order. Wewe ongea.
Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Order bwana. Kim ako na right. Watu wanaongea pale, wewe unataka ongea. Control your bull. Kim ongea.
hii ni bunge, hii si soko. Sasa ndio nashangaga.
Wewe Elisha.
Mheshimiwa Spika, kitu yenye mimi nilikuwa naomba nikileta hii mada hapa, nilikuwa naomba kwa sababu ni kitu inaongelewa mambo ya taifa letu na ni mambo inahusu katiba. Nyinyi kama ofisi, nyinyi ni marafiki na Willis. Nilikuwa naomba mutafute Willis, mumlete hapa atufunze mambo ya katiba, ndio tujue kama tunafaa kuchagua William Ruto ama huyo mwingine 2026 ama 2027. Tujue siku ya election ni lini.
Sasa order, order, tulia hapo. Mimi ndio naita mtu nakuita unaingia kwa floor. Tulia hapo. We Kim, tuko na enough lawyers wenye tuko nao hapo kwa bunge. Wakili akiongelea kitu, sisi hapa kuna watu wenye wanaweza ongea na kuelimisha kwa hii bunge ya Jacaranda. But still tutamuita tu. Wewe hata wewe ni wakili. So that's good. Still tutamuita tu na kuja hapa afanye kazi. So songeni nyuma. Nuru unaingia hapa.
Kufa kifo mbaya zaidi. So mimi niko na dakika 3, nataka tu dakika moja tu munyamaze, dakika moja tu please, naomba. Dakika moja tu. Haya, asanteni sana. Haya.
Hiyo si dakika moja.
Nataka niseme hivi. Kifo ambayo mbunge wetu alikufa juu yake, tunaomba serikali ifanye uchunguzi. Tunataka serikali ifanye uchunguzi ndio tujue, ndio tujue ukweli, ndio tujue ukweli kifo ambayo iliua nani?
Kuhusu akina Gachagua, sema in short hapa.
Mbunge. Sisi kama bunge wa Jacaranda tunakataa hiyo mambo ambayo ilifanyika jana, na tutakubali kifo kama hiyo tena Kenya hii. Wewe kama ni mwanasiasa na unaingia unaanza kuua viongozi wengine, hatutakubali. Hiyo si siasa. Siasa tupigane na mdomo, tuache siasa ya kuua watu wengine. Tunaomba serikali ifanye uchunguzi vizuri sana. Sisi wa Kenya tunataka kujua na ifanywe na haraka. Tunataka kujua kifo ambayo iliua nani? ONG'ONDO Were. Kama imepatikana ni kisiasa, serikali chukua hatua ishike hao watu. Hiyo nimemaliza.
Watu wa nduthi.
Wacha niingie kwa siasa. Wacha niingie kwa siasa hapa.
Walikuwa watu wa nduthi.
Siasa ya Kenya. Sasa hii siasa ya Kenya vile naona inasonga imekuwa ngumu zaidi. Lakini mimi kama mtu ambaye anasupport serikali naona sasa ni rahisi zaidi. Because sasa hii serikali iko na njia sambamba. Serikali iko na njia sambamba na Wakenya. Leo umeona vile Ruto ameongea pale kwa sherehe leo. Ruto ametoa zile vitu ambayo inaumiza wananchi wa kawaida.
Order, order, order.
Order, order. Ruto ametoa vitu ambayo Wananchi wa kawaida, kama unajua unapata salary, kuna relief ambayo imetolewa kwa payslip. Hiyo relief itakusaidia, wachana mambo ya tax. Hiyo relief ndio pesa mzuri kuliko tax ile ambayo unakatwa.
Rudi kwa jua kali.
Wale wanapiga kelele, wewe ndio utafute kazi ambayo upate mshahara permanent, ujue relief ni nini.
Wapi kazi iko tuende?
So mimi nataka niwaambie hapa, bwana, my friend, hii Kenya ni yetu yote. Hii Kenya ni sisi zote, lazima hapa Kenya sisi ni sisi zote hapa Kenya hapa. So mimi nataka niwaambie hapa, msidanganywe na kila mtu hapa. Kenya vile tunasonga, Kenya iko sawa. Na Ruto ako na njia mzuri ya kupeleka Kenya mbele. Kitu ambayo tunajua hapa kama Wakenya.
Hana numbers.
Nikimalizia, nataka nimalize na mambo ya Atwoli. Atwoli, wewe ni mzee yetu mzuri sana tunapenda. But bahati mbaya mimi nimesikia juu juu leo Atwoli bado anataka kusimama tena next year. Lakini mimi nataka niwaambie hapa, Atwoli, vile mali ambayo umefika na COTU, wewe tumefurahia, wewe uko sawa, umefika pale umefika. Waachia watu wengine wakuja fanye nini? Wakuja waongoze COTU ndio Kenya isonge. Thank you.
So kesho ni siku, kama unataka kuongea, rauka hapa kesho, kuja mapema uongee.